Tukizingatia ushoroba huo huo wa maswala ya ugonjwa wa saratani, ni kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi imezindua kituo cha matibabu ya saratani ambacho kitatoa huduma za gharama nafuu kwa wagonjwa. Kituo hicho pia kipya kinatarajiwa kuboresha huduma za matibabu katika kaunti hiyo na kaunti jirani. Akiongea wakati wa uzinduzi wa kituo hicho, waziri wa afya katika kaunti ya Kilifi Peter Mwarogo alisema kituo hicho kinaweza kuhudumia wagonjwa 30 kwa siku. Alisema wagonjwa wapatao 200 kutoka kaunti ya Kilifi na Tana River na Lamu tayari wamefaidika na huduma katika kituo hicho tangu kilipofunguliwa juma lililopita.
CT scan zetu zimekuwa ni 9,000 mpaka 11,000. Na kama nilivyosema kwamba hizo ni mashine ambazo pia ni za chini. 16 slice ndio the highest ambao tuko nayo hapa Kilifi katika private hospitals, ambao wale madaktari wengi wamekuwa wakilalamika kwamba zile images wanazopata haziwatoshelezi kufanya ile diagnosis wanaotaka. Hivi sasa hata wale walikuwa wakienda kule private hospitals sasa wanakuja hapa. Kwa hivyo kuna msururu wa watu ambao wanangoja hizi services, ni kama watu walikuwa wanazikosa. Kwa hivyo hii ni huduma moja muhimu sana ambao tutakuwa tunapeana kwa watu wakazi wa Kilifi.
Tulikuwa tunapata shida tukitaka CT scan mpaka tuende Malindi, na saa ingine mgonjwa anakuwa na hali mbaya kiasi afike Malindi, mgonjwa amefariki njiani.